E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa katika namna tofauti sana, kwa sababu vinawahusu maselebrity wakubwa ambao hawa wamekuwa wakiwa wanapata nafasi kubwa sana na attention kubwa sana kutoka kwa mashabiki wao au fans wao kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni issue ambayo ikiweza kumhusu Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya artist mkubwa sana kutokea hapa 255, na tumezidi kuona bwana amekuwa akiexcel kwa kiasi kikubwa sana au akikua kwa kiasi kikubwa sana katika engo ya music. Tumeweza kuona muziki wake unazidi kupata nafasi kubwa sana haswa duniani kwenye soko la dunia. Tunazidi kuona bwana anapata shows kubwa sana, ametoka kuperform kipande cha Sweden Colosseum pale, lakini pia ana show yake tarehe 30 siku ya Jumatatu, ana show yake tarehe 30 ambayo hiyo itakwenda kufanyika kipande cha Amsterdam pale ambako huko ataenda kupiga moja kati ya show kubwa sana, lakini vivyo hivyo pia bwana yuko na jambo jingine kubwa zaidi ambalo of course anazidi kuliendesha hivi sasa la Wasafi Festival, akiwa ametoka jijini Mbeya hivi recent kutoka kuperform na vitu kama hizo. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kumuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ameweza kuwa na time fupi sana, lakini ameweza kuperform show nyingi sana za back to back ambazo zipo katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu ametoka kuperform kipande cha Johannesburg South Africa katika DST Delicious Festival ambayo hii bwana iliweza kuwakutanisha masuper giant wanne katika stage moja ambayo of course wametoka kufanya moja kati ya hit kubwa sana duniani, nikizungumzia Komasava, ambayo hapo alikuwepo Jason Derulo, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Chieli Nkosi, lakini pia alikuwepo Carlson, ambao wote waliweza kuperform katika DST Delicious Festival ambayo of course ilikuwa ni moja kati ya festival kubwa sana kipande cha Johannesburg pale South Africa, ambayo of course imepita kama almost kama siku 5 hivi baada ya hiyo show. Lakini baada ya hapo pia ametoka hapo ameenda kuperform Songea. Baada ya Songea ambayo hii alikwenda kusupport harakati za mama yetu, nikimzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye of course alikuwepo pale kipande cha Songea. Na baada ya hapo ametoka hapo ameenda kuperform kipande cha Colosseum Sweden Hostom Homes pale, akapiga moja kati ya show kubwa sana ambayo of course imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya hapo ameweza kutoa kipande cha Mbeya. So utaona ni ametoka kuperform show nyingi sana kwa kipindi hichi kifupi ambacho of course ni moja kati ya kipindi ambacho ni kigumu pia kwa hivi sasa kutokana na skendo ambazo zimeweza kumshika na kuweza kumtight kweli kweli, zikimhusisha na kuweza kuhusishwa na skendo ambazo zinamhusu moja kati ya rapper mkubwa sana kutokea Marekani ambaye husi mwingine bali ni PDIDY, ambaye of course ameweza kuonekana kwamba amekuwa ni headline kweli kweli kwa hivi sasa kutokana na vitu ambavyo vimeweza kumshika au kesi ambazo ameweza kukumbana nazo ambazo hizi of course ameweza kukataa hayo madai na of course zimeweza kuchukua nafasi kubwa sana duniani kote kuanzia Marekani, lakini pia mpaka huko Afrika na sehemu nyingine tofauti tofauti, na hapa Tanzania kumeweza kuwaka kweli kweli kwa sababu zimeweza kumwatach na superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So vitu ambavyo alikuwa anavifanya PDIDY vya kuweza kuhusishwa na biashara ya kingono, lakini pia kuweza kuhusishwa na usafirishaji pia binadamu, kuweza kuhusishwa pia na masuala ya umiliki wa silaha, lakini pia moja kati ya mjengo wake ambao upo Miami uliweza kuvamiwa pia na FBI na kuweza kukutwa na mafuta au vilainishi ambao of course vilikuwa na idadi kama viko 1000 hivi. So utaweza kuona kwamba ni idadi kubwa sana ya vitu hivyo ambavyo vimekuwa vikisupport kwenye masuala ya kingono na vitu kama hizo. So shutuma kama hizo bwana zimezidi kuwataka haswa wale watu ambao waliweza kuonekana kwa karibu sana na Diddy kutokana na tabia yake ya kuweza kulawiti masuperstar wakubwa. So imeweza kuwapa doubt watu wengi sana, haswa wadau wa kimuziki, kuweza kuona kwamba hata wale masuperstar ambao walikuwa karibu, mfano Burna Boy, Diamond Platnumz wameweza kuhusishwa na vitendo kama hivi. So kwa kipindi kama hichi Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa imeweza kumharibia pia sana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wamezidi kuizungumza issue hii katika level ambayo ni hali ya juu sana, na kwa of course imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini at the end of the day bwana, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunazidi kuona vitu vingi vinazidi kuibuka, kwa sababu moja kati ya huyu dada ambaye of course amekuwa akitoa taarifa kuhusiana na vitu ambavyo vinahusisha masuperstar wakubwa, nikimzungumzia Mange Kimambi, ameweza kuvujisha siri nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, ambayo hizi ndizo ambazo zimekuwa gumzo pia katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana. Kumbuka kwamba Mange Kimambi na Diamond Platnumz always hawaelewani kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa akitumia opportunity ya kuweza kumwongelea Diamond Platnumz kama ni chanzo chake.
Cha kifedha, kwa sababu akipata tip kidogo au akipata kitu ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, basi akikianalyze kwa kuweza kukiweka kwenye application yake, basi anaokota maokoto mengi sana ambayo haya yanamfanya pia anaendelea kuishi maisha yake ambayo ni mazuri akiwa huko kipande cha Marekani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuangaliwa katika namna ambayo ni ya kiutofauti kweli kweli, kwa sababu Mange Kimambi bwana amekuwa akivujisha vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihusisha na masuperstar ambavyo hivi bwana viko nyuma ya pazia, naweza nikasema ambavyo viko behind the scene. Tumekuwa tukiona baadhi ya connection ambazo zinahusu macelebrity wakubwa amekuwa akizivujisha, lakini pia na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahusu hawa macelebrity wakubwa especially Diamond Platnumz, lakini pia unakuta Zuchu, unakuta na wasanii wengine tofauti tofauti ambao wako katika industry ya hapa 255, lakini pia na hata wale ambao wako nje ya 255 lakini wamekuwa wakiji in touch kwa namna moja au nyingine na hapa 255. So wamekuwa wakiweka vitu vyao wazi na watu wengi wamekuwa wakishangazwa na news nyingi ambazo zinakuwa zinawahusu hawa ma celebrity. So imekuwa kama ni issue ambayo ni very surprise kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya idadi kubwa ya watu bwana kuweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana. So hichi ambacho Mange Kimambi amezidi kukiweka wazi ni kupigilia msumari kutokana na issue hii ambayo inamhusu Diamond Platnumz na PDIDY au skendo za PDIDY kuweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye analawiti wasanii na vitu kama hivyo, anakuwa anawaingilia kinyume na maumbile, na ni issue ambayo of course ni kwa sababu ya uwezo wake wa kifedha kwamba ana ile power kubwa katika industry kwamba anaweza kusaidia kuweza kufika katika level fulani na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.